Sina taarifa hiyo na wala sidhani kama hilo jambo ni sahihi, kwa sababu Tuisila aliingizwa kwenye system kabla dirisha halijafungwa. Sasa umekwama namna gani? Wanajua wanaofanya kazi hizo, lakini kama kuna tatizo litakuwa kwa maandishi. Nadhani ni swala la management itakaa chini na itafanya maamuzi ya nini kinachoendelea, kama swala ni hilo, lakini otherwise sioni sintofahamu yoyote kwenye jambo hilo, kama kweli unataka kucheza mpira.
Lakini swala ambalo wewe unalijua kama mkurugenzi wa mashindano Yanga ni lipi juu ya Tuisila Kisinda mpaka sasa?
Nasema nikiwa mwingine wa mashindano, jina lake lina kwenye system kabla dirisha halijafungwa. Period. Na kama kuna mtu na jambo lingine zaidi ya hapo, atalitafutia sababu za msingi ya why Tuisila should not play. Lakini kikanuni, kisheria hakuna tatizo lolote juu ya hilo, na nachoelewa mimi ni kwamba mchezaji aliingia kwenye system na akawa accepted na iliombwa ITC na ITC iko Tanzania on time.
Sadi, tunaweza kuwa tunajiuliza labda kwa sababu tunaona kama idadi ya wachezaji wa kigeni imezidi na watu wengine wanaenda mbele zaidi, wanasema Kambole ndo ambaye mmemtoa kwenye kikosi na kuingia Kisinda. Hiyo pia ikoje, Sadi Kawemba?
Siwezi nasema yote hiyo ni kwamba ni hearsay, na nimezungumza mara mbili mara tatu. Klabu inatakiwa kusajili wachezaji wangapi? Hao waliozungumza hayo mambo, kama ni kweli yamezungumzwa, watu utaratibu wa kanuni ukoje? Hatuwezi kufundishana kanuni kwenye vyombo vya habari, tutafanya kanuni kwa darasani. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaeleweka, ni mambo ya kanuni na hayana ambiguity hata kidogo. Ukitaka kupindisha kanuni always zinakuwa ziko straight, ni wewe ndio utabaki pembeni unakuwa unaiangalia. Kwa hiyo ni busara kuzifuata kanuni na tuende mbele, ila mi naamini kabisa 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 kama kuna swala ambalo lipo katikati ya kijana huyo, basi kanuni zifuate na klabu itasimama. Nami ni klabu Yanga, klabu kubwa, itasimama na itasema, management itakaa chini na itatoa tamko la moja kwa moja kuhusu swala hilo, kwa sababu swala la kuna mchezaji gani yupo, mchezaji gani hayupo, na nani anacheza nani hachezi, sio decision za mtu ambaye ana regular decision ya club. Kwa hiyo ndio anapewa mshahara, yeye ndio anampa mkataba mchezaji na anamwajiri mchezaji. Kwa hiyo mwisho wa siku usimpangie kwamba huyu na huyu ndio watakaocheza na huyu na huyu hawataweza kucheza. Sidhani kama hiyo ndio kanuni inavyosema, na ndio maana system ilimpokea na ikamchukua. Otherwise kama mtu alitaka isifanye hivyo, basi angeweka kwere kwamba if A B C D wako namna hii, then this can be like this. Kwa hiyo sisi tunakukataa. Sasa kwamba sisi tunakupokea, maana yake uko eligible kuendelea na timu hiyo, kwa sababu tukumbuke mifumo ya usajili ni mifumo electronic, na tulikwenda huku kwa sababu ya kukataa maamuzi ya kibinadamu ambayo kidogo yanakuwa na ukakasi. Kwa maana tutaenda kwenye mifumo ya IT ambapo ukiweza kumaliza kwenye IT maana yake umemaliza kila shughuli. Sasa uzuri zaidi ni kwamba tunaposhindana kwenye IT, zipo kamati ambazo zinakaa na zitatoa maelekezo ili mwelekeo uendelee, na hakuna sababu ya kuanza kuzungumzia swala ambalo linaweza likatatuliwa kiurahisi kabisa na mifumo ya IT. Hilo ni jambo ambalo kwangu mimi naamini liko sahihi kabisa katika mfumo wa kazi, lakini kama kuna sintofahamu, Allahu yaalam, labda watu kuna sababu zingine ambazo zipo nje ya sababu za kikanuni, watu wanaweza wakatafuta kuna sababu gani ya kimsingi zilizopo. Tufanyeni kazi ili kuwaruhusu watoto mpira. Kumbuka maisha ya mchezaji ni hapo hapo kucheza mpira. Unapokuwa una block akicheza mpira, sijui anafanya kazi gani, hajui kulima huyo, kazi yake ni kucheza mpira tu.
Ni Sadi Kawemba huyo, mkurugenzi wa mashindano ya klabu ya soka ya Yanga. Kuna mengi sana ameyazungumza Wilson Oruma ambayo tumeyasikia kutoka kwa Sadi, lakini mojawapo inaonekana kama vile analalamikia maamuzi, yani kama amefanyiwa maamuzi vile na shirikisho kwenye usajili.
Nafikiri pia tutasikia kutoka kwa upande wa shirikisho. Na nafikiri pia ni wakati mzuri pia kusikia kutoka kwao, kwa sababu mimi ukimsikia hapo Saada anachokizungumza, anasema kwamba wao walifanya usajili wa Kisinda kwa wakati, na anachozungumza anasema usajili wake ulikubalika, kwa maana aliingia kwenye mfumo. Sasa zinapokuja hizi taarifa lazima pia tusikie upande wa shirikisho. Hayo ni maoni yangu. Lazima pia tupate upande wa shirikisho, tujue ni kitu gani kimetokea. Sio kwa sababu huu ni upande wa Yanga, wao wanazungumza kile ambacho kipo. Lakini tukipata pia upande wa shirikisho, nafikiri tutapata namna nzuri ya kuweza Ya kuweza kubalance na kutoka na kitu kimoja kwamba hapa inawezekana kilitokea hiki, kilitokea hiki, kilitokea hiki. Yeah, nafikiri mimi naweza nikazungumza hivyo.
Kwa hiyo ina maana ukiangalia tu kwa kawaida hatuoni kwamba kuna nafasi hapa ya kuona kwamba kuna hoja kwa haya ambayo ameeleza Sadi Kawemba jemedari, kwa tulivyomsikiliza Sadi, kwa sababu mchezaji ametangazwa siku ambazo ndani ya siku ambayo usajili ndio unafungwa na si nje ya siku ambayo usajili umefungwa.
Sasa sababu zinazomzuia mchezaji usajili wake kukamilika haiwezekani tu kuwa kwa sababu ameingia kwenye kompyuta tu. Sasa ukishaingia kwenye kompyuta so what? Basi ingekuwa mchezaji akisajiliwa tu kwenye mifumo ya kompyuta inakuwa ndo basi tena amekubalika.
Kuna nini na nini kinahitajika?
Mimi sidhani kama ni sawa sawa. Of course ana hoja anayozungumzia ya kwamba umemsajili, amekupitia kwenye mifumo. Yes, unakuwa na mifumo, lakini kwa nini kanuni zipo? Kanuni pia zinatambua kwamba kuna mchezaji ataingizwa hapa, usajili utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kanuni ndo zinatoa maelekezo. Sasa kama wewe mchezaji wako umemsajili mchezaji wa mtu alafu ukamuingiza kwenye kompyuta, akikubali ndo basi inakuwa ndo imekubalika. Haiwezi kuwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani sisi wasubiri TFF au mngewatafuta TFF wakatupa majibu kwamba kama kweli hili linalozungumzwa lipo, kwamba aidha TFF wao wamezuia usajili wa Kisinda. Hawawezi kuzuia usajili alafu wasiseme kwa nini wamezuia.
Lakini Yanga amethibitisha mpaka ITC wanayo ya mchezaji. Ina maana mchezaji yuko tayari au?
Hakuna shida bado kuwa na ITC. Kwani kuna shida gani? Mimi nasema ni hivi, TFF inasemekana wamezuia, si ndio? Usajili wake. Hawawezi kuzuia wakashindwa kutoa sababu. Yaani wewe unaweza ukakamilisha kila kitu alafu ukasema mchezaji huyu hatumtaki. How? Haiwezi kutokea hiyo. Lazima wakati wanazuia watakuambia huyu hamkufanya 1 2 3 au jambo hili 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 alipo, ndio maana hawezi kucheza, hawezi na inawezekana hata hajazuiwa kucheza au asisajiliwe moja kwa moja. Inawezekana ikazungumzwa kwamba bwana hatocheza mpaka 1 2 3 4, mkikamilisha jambo linakwenda, sio? Lakini yani haiwezi kuwa tu kwamba mtu anatuambia kwamba kuna mifumo, tulienda kwenye mifumo, tumetengeneza tayari, tumejaza ume, imekubali. So what? Kwa ikikubalika?
Ametoa maelezo Sadi, amesema kwamba mchezaji kama ana matatizo hawezi kuingia kwenye system.
Sio kweli. Matatizo hayawezi kuwa yale ya kuhamisha tu. System ninahamisha watu. Sawa? Kama je matatizo yake yako nje ya kuhamishwa inakuwaje?
Kwa hiyo nataka uniambie matatizo kati yake na klabu au na nani?
Nasemaje Twalibu, mlipaswa kuwatafuta TFF watuambie kama wamemsimamisha, kwa nini wamemsimamisha? Ndio tungekuwa na kitu cha kuongea. Hapa tunaongea mambo ya upande mmoja, tunaongea issue ya Sadi. Mimi nazungumzia Sadi alivyosema ameingiza kwenye system na majina yamekubali. Sio maana yake hiyo, haiwezi kuwa ndio moja kwa moja mtu amesajiliwa.
Okay, tarudi kwako Jemedari Saidi.
Unajua swali ambalo ninajiuliza, hivi kweli kabisa mchezaji azuiwe au itokee sintofahamu, ina maana shirikisho hawafahamu kinachoendelea au Young Africans nao hawajui wanachokifanya kwa wachezaji ambao wamewasajili na nani ambaye anastahili kucheza, nani ambaye hastahili? Yaani unaweza ukajiuliza vitu vingi sana ukakosa majibu. Anacheka.
Sasa mimi sikusema hapa.
Kusema nini sasa?
Usajili bwana sio lazima tu mkiingizana mle mkiwa 12 basi ndio mmekamilika. Unaelewa? Kuna taratibu zingine. Mmetimiza hichi, mmetimiza hichi, mmetimiza. Lakini kwani kuna kanuni?
Kabisa.
Unaona? Tunauzungushana hapa, kumbe Yanga washatimiza wachezaji wao 12, wanataka kuweka mtu wa 13, wamtoe mmoja.
Kwa hiyo atoke mmoja ndio wachukue, okay, ndio waingie Kisinda.
Ushanaelewa? Walipeleka wachezaji wao 12, wakatimia, wakasajiliwa, system ikatoa na leseni.
Kwa utaratibu hautaki kubadili mchezaji kabla
Sawa. Sasa ukishatimiza 12 unabadilishije sasa?
Ina maana si tayari imeshatimiza nani kila kitu.
Kama system imetoa na leseni, maana yake wewe wachezaji wako 12 umemaliza.
Yaani anachokiuliza Twalibu ni kwamba hakuna mabadiliko ambayo yanaweza kufanyika, kwamba
hakuna mabadiliko.
Unataka kuhamisha
Huwezi kufanya mabadiliko.
atoke huyu
mchezaji kwenye msimu huo huo. Ushasajili, kashakubalika, wamekupa na system, wamekupa na leseni, unamtoa unataka mwingine, si ndio? Yaani unahamisha, una dirisha hilo hilo unahamisha tena mchezaji mwingine.
Sasa
na ligi imeshaanza.
Samahani Jemedari, saidia kitu kimoja kwamba unakumbuka wakati wanatoka kina Wawa na nani eh?
Wameshagwa wakati ule wanatoka kina baadaye toka nani kina Lwanga na Kagere.
Lwanga, Wawa, Kagere na nani.
Wametoka ndani wakati na maana leseni ile na nini system haijakuwa hawajaingizwa kwenye system. Kwa ina maana hata walipokuwa kwenye pre-season ina maana sema hawa sisi tutarudi huku, tutarudi tukiwa tunawatengenezea, yani tunajua kama tunamuingiza kwenye system ama hatumuingize kwenye system.
Twalibu labda
So hawa ambao walikuwa 12, kinachoonekana ni kwamba wote walikuwa wameingia katika system. Ina maana system kwa kikanuni, system ina maana imeshafungwa. Sio, umeelewa? Na hata huyu anayekuja kucheza nje, this means kwenye mazingira yaliyopo Kisinda anaweza asicheze pia hata international, kwa sababu mchezaji anacheza ndani anatoka, lazima una na leseni ya ndani ndio ucheze.
wezi, yani lazima uwe na leseni ya ndani ndo utacheza mashindano ya kimataifa.
Hii ndio maana yake kama itakuwa ni hivyo.
Kwa hiyo ina maana hapo Yanga inabidi wasubiri mpaka kipindi cha dirisha dogo.
Yani wange delay kama walikuwa na issue na huyo mtu wange delay. Sawa. Waangalie nani tunamweka nani tunamtoa kabla ya uthibitisho. Alafu bahati mbaya ligi ilikuwa this time tumefanya kama Ulaya vile. Ligi inachezwa na usajili unaendelea
Unaendelea.
Unaendelea.
kwa role watu wapya. Sasa sijui system yao imekuwaje. Labda wangeweza kumtoa mtu kwa mkopo alafu akamuingiza mtu mwingine. Sio kumremove moja kwa moja na kumwanza kumuingiza mtu mpya. Nadhani ndio kitu ambacho TFF wamekiona sio sawa sawa.
Sasa ngoja jemedari, unaposema kumtoa mtu kwa mkopo alafu ukaingiza mtu mwingine, ina maana una wachezaji wa kimataifa 13.
Hauwi nao. He's not working with you. System itamtambua akiwa kule kwa sababu hata kule anasajiliwa.
Aha.
Hauendi kwa mkopo bila kuingizwa kwenye system.
Na hawezi kusajiliwa tena kwa sababu tayari kashaingia kwenye system nyingine.
Kwa anasajiliwa kwa
Ndio maana yake. Kwa ina maana kuhama pia katika dirisha hili hili bado linakuwa ni ngumu.
Sawa. Inakuwa shida.
Umeelewa? Umeona kuna ndio maana yake.
Kwa hiyo ina maana kuwa na leseni ya ligi na kuingia kwenye system ni kesi mbili tofauti.
Hapana, unaingizwa kwenye system alafu unapewa leseni ya ligi.
Alafu unapewa leseni.
Kwani ngoja.
The system ina accept alafu ndo anakupa leseni.
Yeah.
Subiri kwanza, twende kidogo kidogo. Kwenye system umeshaingia. Ukishaingia kwenye system, si maana yake FIFA wanakutambua pia wewe ni mchezaji wa sehemu fulani? Au haiko hivyo?
Huwa nenda kwenye nani yako.
Wao si ndio watatuma kwa sababu dirisha lenu si mnaomba mnafunguliwa. Yaani mkishafunga ndio mnatuma hivyo vitu
Ndio. Maana ya kuwekwa huu mfumo ni nini?
kufanya usajili.
Kufanya usajili ili kuondoa tatizo gani?
Kwa ndio tatizo gani maana yake nini? Yaani kwani kuna tatizo hapa lipi?
Kwa sababu unajua, ngoja, kuna changamoto ambazo ziliwahi kuzungumzwa mpaka kusema kwamba huu mfumo ukazalishwa.
Watu wanasajili timu mbili, wanasajili mara tatu tatu, si wanasajili nini?
Watu ndio maana wewe ulisema kwamba inawezekana Kambole angeenda kwa mkopo alafu Tuisila angeingia.
Na ambayo maestro amerekebisha kwamba hauwezi kutoka kwenye usajili huu kwa sababu kule nako utaenda kutakuwa transferred upokelewe.
Ndani ya dirisha hilo hilo.
Umeingia huku na unahamishwa usajili huo huo, haiwezi kuwa.
Kwa hiyo maana hapo Yanga inabidi wasubiri dirisha dogo kwenye
Possible.
Yaani kwa sasa hivi haiwezekani tena.
Dirisha dogo possible.
Na dirisha dogo maana yake dirisha dogo
Ina maana lazima mtu atoke.
Na hii
maana yake mtamtoa mtu, lakini kwa dirisha dogo usajili wa kimataifa utakuwa mfanyaje?
Yeah. Maisha.
umekamilika. Kwa hiyo hii tusiingie nayo kichwa kichwa. Yaani mtu anatakiwa ukae, utulie, ujue kanuni zinataka nini.
Kwa maana hii pia ni kichwa kichwa vipi?
Kwa maana kwamba kichwa kichwa ina maana kwamba hata kwa mashabiki pia. Unajua wanaweza wakaenda nalo hili kwenye engo tofauti na uhalisia.
No,
Sasa upaswi
Kwa watu watulie.
Tunu uko sahihi.
kupambana,
Yes.
Tunu yuko sahihi.
Yep.
kabisa ya.
Ukiwasikiliza Young Africa ni kama vile wanatengeneza kuonewa, kwamba tunaonewa.
Sijui kama wananielewa pointi yangu ya msingi. Kuna utaratibu.
Hakuna anayewaonea
Yep.
Mimi jemedari mimi bado nahitaji kumsikia afisa wa shirikisho ambaye anahusika na hiyo kazi azungumze mwenyewe.
isipokuwa wao wamesajili wachezaji 12. Sawa,
Sawa, basi tusubiri.
Yes.
Tafute.
mtafute kwa sababu kwani nani kwani hapa tulipo.
Yani kwamba nataka niwasikie TFF wakisema juu ya hili.
Hapa sisi tulipo, nani mwenye kazi hiyo?
Jitihada zimefanyika kwanza za kuwatafuta.
Nani mwenye kazi hiyo? Wewe unataka kumtafuta, si mtafute, wewe ndo kazi yako hiyo.
Wote tuna kazi hiyo, wewe si mwandishi.
Mtafute uje tuletee hapa sisi tuzungumze.
Yaani itakuwa jambo la heri.
Lakini sisi tunakuambia habari za uhakika
Lakini Abdurazak amefanya jitihada.
Si
Amefanya jitihada za kuwatafuta.
ambazo zimefanywa hapa nje ya mazungumzo ya kwenye redio.
hawapokei simu?
Young Africa wametimiza wachezaji 12. Ndio maana mchezaji huyu hawezi kuingizwa tena. 12 wametimiza,
Kabisa.
Sawa.
wamepewa leseni, kwa hiyo huyu hatuwezi kumsajili.
Hizo jitihada umezifanya wewe.
Kwa hiyo hata issue hata kwa hiyo
Ndio, na ndio maana nazisema hapa. Sasa nasema nikiwa na uhakika.
Basi kama hizo jitihada, no, nisikilize.
this means hata issue ya Onyango, kupelekwa TFF wakati tayari leseni imeshatoka.
Kama umezifanya hizo jitihada, watoke fronti.
Nayo bado inabidi subiri dirisha dogo kama imepelekwa, kama tulisikia Onyango pia
Hawezi kutoka sasa hivi. Anatokaje?
Jemedari.
amepeleka nani. Kwa hiyo issue yake pia.
Haya mambo bwana.
Jemedari, kama waliweza kuzungumza kwenye jitihada pembeni na wewe, watoke front waambie wananchi kwamba Yanga wanacholalamika, tutarudi baadaye.
Sasa hayo ni swali hapa ni kwenye radio, na hayo usitake kuharibu mahusiano ya watu. Hayo ni mahusiano ya mtu na mtu.
Tutarudi baadaye.